Dhati kwa kuwapokea kwa uzuri vijana hawa ambao ni Maalim Shabani pamoja na familia yake akiwa mke wake. Nadhani wamekuja wamewakuta wengine. Kwa hiyo nashukuru kwa mapokezi mazuri ambao mnakaa na hao vijana mpaka leo, kwani mnafanya jambo la dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakulipeni fi dunia wal akhirah. Jambo la pili ni jambo la kujitambulisha, jambo la kufahamiana. Nimekaa naye kwa muda mrefu kidogo, miaka 10 nafika kama si 10, 8, 9. Akasoma pale na mpaka baada ya muda akawa amekuja huku. Kwa hiyo mimi ni mwalimu wake, ni mlezi wake, ni mzazi wake vile vile. Na jambo la tatu ni kuachia usia, kuachieni usia. Mimi nimekuja katika nchi hizi, mimi ni mgeni, lakini nyinyi ni kina mama wa Kiislamu, kina mama mnayemtambua Mungu na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu wangu mimi kukutana na nyinyi, kusalimiana, kufahamiana, lakini kupeana hamasa kwa ajili ya dini yetu ya Kiislamu na kupea changamoto hizi na zile ili kuweza kuzitatua katika majukumu ya dini ya Kiislamu. Mimi nakuambieni neno moja, tujifananize na wake wa masahaba wa Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hili ndio neno. Tutajifananiza vipi? Nitawaelezea. Tujifananize na wake wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Achilia mbali wale mama zetu wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, achilia mbali wale daraja yao, lakini hawa wanafunzi wa Mtume hawa sallallahu alaihi wasallam, hawa wanafunzi wa masahaba hawa, wanafunzi wa Mtume hawa masahaba hawa, wake zao walikuwa na juhudi kubwa sana katika kupeleka mbele Uislamu, juhudi ya hali ya juu sana. Wapo kina mama kama watatu, lakini taja wawili tu wanatosha. Yuko mama anaitwa Khansa, yuko mama anaitwa Nawar. Hawa maelezo yao ni makubwa sana, wala hatuwezi kueleza kwa urefu kwa sababu nataka tuzungumze kwa dakika chache ili nieleweke vizuri. Mama Khansa alikuwa na vijana wanne, alafu tutajitathmini na sisi. Alikuwa na vijana wanne. Hawa vijana walikuwa ni vijana wa Kiislamu walio imara kweli kweli. Siku moja vijana wale wakaenda wakamwaga mama yao, mama, tunaomba twende vitani, tunaenda vitani kwa ajili ya kutetea Uislamu, kwa ajili ya kufanya juhudi neno la Mwenyezi Mungu Subhana, kalima shahada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah salama, dini iweze kusonga mbele. Msikilize Mama Khansa anasemaje. Mama Khansa anawaruhusu watoto wake, akawaambia sawa, nendeni wanangu, lakini dua yake sasa, ee Mwenyezi Mungu, naomba usinirudishie katika hao watoto wangu hata mmoja, wote natamani nikawakute wako peponi. Nani anaweza kuomba dua? Na dua ya mzazi hairudi. Watoto wale wote vijana wakaenda wakapigana kwenye jihadi, wakauawa. Mama akaletewa taarifa kwanza, nyinyi ni kina mama mnajua uchungu wa mzazi. Taarifa zikaja, bwana mwanao fulani amefariki. Yule mama akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Na wa pili akashukuru, na watatu akashukuru, na wa nne akashukuru. Mwisho akasema namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitangulizia mwanangu. Sasa kazi ni kwangu. Je, mimi nitakwenda kuwakuta wanangu peponi na mimi nitakuwa ni mtu wa kheri? Sisi kwa leo juhudi yetu ni nini? Juhudi yetu sisi leo ni kusoma. Hakikisha alafu jiwekee malengo. Mimi kipande cha umri uliobaki nijitahidi, kama sijamaliza juzuu Angalau nataka nifahamu Qur'ani na tafsiri ya Qur'ani, niyajue hasa haya maneno ya Mungu yakoje. Ndio juhudi ambayo kubwa uko nayo. Mimi sijasoma juzuu, labda au juzuu yangu mimi labda niko alifu au niko katikati ya juzuu au nimemaliza juzuu au nimemaliza msahafu. Je, naijua haya maneno ya Mungu yaliyoko ndani tafsiri? Ustadh Shabani amesoma tafsiri, amesoma mpaka hikma za maswahaba, amesoma tabia za maswahaba. Yeye ni kazi yake kuzitumia tu, anakuja hapa anawapa, mnashirikiana, mnafanya haya. Mama Khansa siku ya mwisho umri wake anafariki, mwisho anatamka kalima ya shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na yeye anakuwa ni katika watu wa kheri. Ninawasihi kina mama, kazi zenu ni nzito sana za nyumbani, kazi za kutafuta riziki siwezi kujua na familia zenu, lakini naomba tutenge muda wa kufika darasani, kukaa na mwalimu, kusoma kwa juhudi. Kuna kijana mmoja nimefika hapo kijiji cha Mamba, ameniliza sana, naambiwa kwamba yeye ni mtoto wa kike mdogo. Mimi nilikuwa nafikiri naambiwa kashinda labda mtoto kiume, mtoto wa kike mdogo. Yeye ndo kapata katika mashindano, ndiye binti wa kwanza kushinda katika eneo hili, lakini ni mwanafunzi wetu, kijana wetu, na ambaye yuko katika kijiji cha Mamba, Ustadhi Kifidani. Jitahidini mwakani na nyinyi inshallah patikane kijana kutoka hapa. Naeleweka vizuri jamani? Fanyeni juhudi ya hali ya juu sana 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 katika kufikisha Uislamu, katika kusogeza Uislamu mbele. Mama Nawari ni mama yake Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit alikuwa ni sahaba mzuri, sahaba aliyeanza kuwa kutoka mwanzo ana majukumu ya dini. Lakini Zaid ibn Thabit siku moja alifuata kwenda vitani akiwa na umri wa miaka 13. Mtume akasimamisha jeshi lake. Kukagua, akakuta kijana mdogo ndo anafuata kwenda vitani. Mtume akamrudisha, akaambia haya, rudi. Yule mama aliposikia mwanaye karudishwa kwenda vitani kwamba hajastahiki, yule mama machozi yakawa yanamtoka. Kwa nini mwanangu mimi asiende kupigania Uislamu? Zaid ibn Thabit huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akijua sana mirathi na alikuwa ni mtiifu sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini mwanangu mimi asiende? Zaidi akamwambia mama, tulia, nataka nifanye jambo ambalo litanisogeza niwe karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanangu, jambo gani hilo? Akasema jambo la ilmu, kazi yangu itakuwa mimi ni kusoma tu. Yule mama akafanya juhudi ya kusomesha kijana wake mpaka akawa ni mmoja katika wanaoandika wahyi. Yaani wahyi ukiteremka anaandika. Na ushauri kina mama, nyinyi mna nafasi kubwa sana katika malezi ya dini ya Kiislamu. Mna malezi sana watoto wetu, kila mtu nyumbani kwake. Ukiona kijana wako ni mdogo, anaweza kutamka, kuzungumza, ukimtuma maji anasema maji, fanya hivi, fanya hivi. Au kwa mfano kijana anaweza kuzungumza na wewe, angalau anaweza yale maneno, unaanza kumzoesha maneno kidogo kidogo, mtoto wako alifu zile b t. Akifika miaka 5, miaka 6, miaka 7, umri wa Imam Shafi. Imam Shafi alifika miaka 7 kahifadhi msahafu. Miaka 7 kahifadhi juzuu 30 kichwani. Lakini Imam Shafi alifiwa na baba yake akiwa bado mdogo. Baba yake alifariki vitani. Imam Shafi kalelewa na mama yake tu. Kama Imam Malik naye kalelewa na mama yake. Kwa hiyo kina mama wana nafasi kubwa sana katika kujitahidi kupeleka mbele Uislamu. Mkijituma bwana, wanafika darasani kina mama.
Naam.
Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Useme amina. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri katika kuhudhuria kwenu darasani. Wao mnajitahidi sana kuhudhuria darasani, lakini vile vile Mwenyezi Mungu amewapa huruma. Nyinyi ni watu wenye huruma zaidi kuliko sisi wanaume. Huyu ni mwalimu wenu, anakusomesheni. Usiseme Sasa huyu mimi kazi yangu ni kusoma tu. Hapana, Mungu umemtizama huyu mwalimu, mtizameni mwalimu, kaeni naye kwa vizuri mwalimu. Mkifanya hivi Mwenyezi Mungu atakupeni kila la kheri na muwe salama. Mimi nimepita hapa kwenu kwa lengo la kwamba tuzungumze kuhusu masala ya darsa, masala ya kusoma, masala ya ibada. Usiku, sala za usiku ni muhimu mno. Omba ruksa ahali yako, omba ruksa zauji yako. Sala za usiku ni muhimu sana. Kwa mwezi fanya hata mara moja. Kama unaweza uwezi kwa wiki mara moja, fanya hata kwa mwezi mara moja au kwa wiki mara moja swala za usiku. Utaona athari yake itakayopatikana katika maisha yako. Utapata kheri nyingi sana. Wewe huwezi kujitambua kwa vipi ndoto zako, hata ukilala utaona zimeanza kubadilika. Kama ulikuwa unaota namna fulani fulani, unaona ndoto zako zimeanza kubadilika. Unaanza kuota mko katika sehemu za kheri hivi, unaliko namna hii. Lakini unapolala pia usiku, laleni mkiwa katika malazi ya dini ya Kiislamu. Unajua malazi ya dini ya Kiislamu au kulala ni kulala? Mtu anajua kwamba tukilala inshallah nimelala. Unalala katika malazi ya dini ya Kiislamu, unaweka mikono yako hivi, unasoma qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul huwallahu tatu, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Unapuliza, unajipaka mwili mzima. Unasoma tena, unapuliza, unajipaka mwili mzima. Utalala usingizi mzuri mno. Hata kama kuna sijui mchawi, sijui kuna masala gani huko ya kishaitani, hayawezi kusogelea hata siku moja. Kwa hiyo kusoma kuna faida za hali ya juu sana. Ukijisikia una hali fulani, unajisikia hivi kichwa changu leo au mwili wangu leo siuelewelewi, sijui ni vipi, chukua Ayatul Kursi soma, au kama hujui soma alhamdu, sema alhamdu ndogo namna hii, soma alhamdu katika maji, soma puliza, kunywa. Utaona Qur'ani inavyofanya kazi ndani ya mwili, utashangaa mwenyewe sana, utashangaa mama. Kwa hiyo jitahidini sana. Dodoma tuna madrasa za kina mama zingine. Hao vijana wanaosomesha kina Mwalimu Shabani, jumla tunao matawi 40, 42. Yaani kuna vijana wengine hivi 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 tumetokea Mbeya. Mbeya kule tumezungumza na kina mama kama nyinyi. Mbeya kuna taasisi mbili. Tumekuja Sumbawanga na taasisi zetu tatu. Tumekuja hapa na nyinyi pia mpo. Hivi natokea kuzungumza na kina mama wa mama, nao tumezungumza mengine kabisa kulingana na changamoto za kwao. Changamoto za hapa ni mfanye juhudi ya kusoma. Ndio changamoto za hapa. Kweli mnasoma, lakini naomba tuongeze tena kwa bidii sana, naomba tuongeze bidii. Mimi nitarudi inshallah, nitakwenda kesho, nitaondoka Mungu akipenda, lakini nitarudi baada ya muda kuja kuwatizama na kuja kuona maendeleo yenu yanaendaje. Mwenyezi Mungu awajalie muwe na maendeleo mazuri, na nikija kuna mashindano ya Qur'ani yataanza ya kina mama pia. Bwana si hapo?
Naam, yanaandaliwa.
Na kuna maandalizi ya mashindano ya Qur'ani. Tunaanza na juzuu. Si mnaweza kuhifadhi juzuu, tunahifadhi kuanzia alhamdu mpaka amma yatasaalun. Alafu tunaona kina mama watakaoshinda watapata zawadi, watakayeweza kupata zawadi. Natumai inshallah kwa mashindano yatakayokuja mshindi atapatikana katika nyinyi. Au mnasemaje? Tamani inshallah mshindi atapatikana katika nyinyi. Na kumtaja sana Mwenyezi Mungu kwa wingi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie. Mimi sina mazungumzo marefu sana. Nilichopenda tu kwa upande wenu ni taa, kipande cha umri wetu kilichobaki tuzidi zaidi ibada, kusali, kufanya ibada, kusoma na haya na yale. Haya tu naomba kwenu, naomba sana. Akina mama ni mahodari sana Maalim Shabani kwa kufunga, lakini baadhi yao wengi ni wavivu kwenye swala. Swala wana shida kubwa sana, lakini tujitahidi katika swala. Asubuhi kukicha swala, adhuhuri, alasiri na magharibi na isha. Tumeelewana vizuri. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kheri inshallah. Ahsantum wa jazakumullahu khairan. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a din واختم لنا بخير منك يا ارحم الراحمين برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم.